Star wa mziki wa Bongo Flava NANDY aka The African Princess amezidi kupepea kweli kweli. Tunafahamu tu ni siku mbili zimepita toka achie kazi yake mpya ambayo inafahamika kama Siwezi, kazi ambayo kwa kweli imekuwa na utofauti mkubwa sana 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 kutokana na vile ambavyo ameifanya kazi hii. Kazi hii ambayo inazungumzia visa vya mapenzi, masuala ya usaliti na stress ambazo zinatokea kwenye mapenzi, kwa kweli imekuwa na utofauti mkubwa sana sana sana. NANDY ndani ya siku mbili hizi ameweza kufikisha takribani watazamaji milioni 1 kwenye video yake hiyo, na sasa hivi imeshika nafasi ya 4 kwenye kazi ambazo zina trend kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watazamaji hao milioni 1 wameweza kufika ndani ya siku mbili tu, ambapo NANDY ameona isiwe kesi, atoe shukrani kwa mashabiki kwa kufikisha watazamaji hao. Ameandika, thank you for 1 million views and in 2 days. Tunafanya kwa ajili ya mtaa na mtaa umetupokea. Kwa hiyo anatoa shukrani zake za dhati kabisa kwa mashabiki. Kwa hiyo sasa kufikisha watazamaji hao pia imeweza kusaidia kwa sababu NANDY alikuwa na takriban hawa wa kuitwa subscribers kama 900,000 na kitu hivi, lakini ndani ya muda mfupi tu toka ameitoa video imesaidia kuongeza subscribers na wamefika milioni 1. Inafanya NANDY awe msanii wa pili wa kike nchini Tanzania kwa kuwa na subscribers wengi sana, akiwa nyuma ya yule msanii wa WCB ambaye ni Zuchu, ambaye pia ndiye alikuwa ametangulia kwa kufikisha subscribers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo NANDY ameingia kwenye ile top kabisa ya wasanii ambao wana subscribers wengi Afrika Mashariki, jambo ambalo ni kubwa sana sana kwenye mziki wake. Sasa NANDY bwana, baada ya kutoa shukrani hizo za kufikisha hao watazamaji, pia ameweza kutoa taarifa kidogo tu kuhusiana na kile ambacho kilifanyika kwenye video hiyo. Umeitazama video bila shaka, na kama hujatazama nenda kaitazame, utanielewa kwa uzuri zaidi. Ni kwamba NANDY mule ndani kuna baadhi ya theme zinaonyesha akiwa kwenye jeneza, kwa sababu ni wimbo fulani ambao umezungumzia stress za mapenzi na nini, so kuna sehemu kama kuna acting ambayo inaonyesha kwamba yupo kwenye jeneza, na kwa kweli yeye mwenyewe amesema haikuwa rahisi kukubali kuingia kwenye jeneza kwa sababu ni kweli aliingia, sio kompyuta tu kama wengi ambavyo huwa tunasema bwana, kompyuta tu ile na nini. Aliingia ukweli ukweli, unaambiwa ilikuwa ni balaa sana. NANDY ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweka kipande cha video kimeonyesha akiwa kwenye jeneza, ameandika kwamba mtu akiangalia video ya Siwezi anaona kama mambo yalikuwa smooth, haikuwa rahisi kuweka uhalisia kabisa yani. Hashtag yake inasema mpenzi shikamoo sirudi tena. Kwa hiyo ni balaa humo ndani. Lakini pia kuna acting nyingine inaonyesha akiwa kama anajinyonga hivi. Kwa hiyo imekuwa ni video ya moja ya hatari sana. Sasa hebu tazama kipande cha video uone hali halisi ambavyo NANDY alikutana nayo pale alipokuwa akiambiwa sasa zamu ya kukaa kwenye jeneza imefika, tuanze kushoot. Hebu tazama hapo.
Jeneza likukatai.
Jeneza likatai mtu.
Alikatai mtu kwa kweli. Sogea mbele kidogo, sogea mbele.
Ndio unatesa.
Bana, ile shoti ya kumtupia kwenye kaburi inakuwaje? Okay.
Ndivyo itakavyokuwa.
Haya, hebu sogeeni hapo.
Afunika.
Funika upande huu.
Acha tufunike yote.
Bila shaka umejionea hali halisi ambavyo ilikuwa, haikuwa mchezo mchezo. Kwa hiyo bwana NANDY anafanya vizuri sana sasa hivi, video yake ipo juu na kila kona ukipita ya mtaa basi wameipokea vizuri. Kikubwa zaidi support mziki mzuri, wasanii wetu hawa wazidi kupepea na kupeleka mziki wa Tanzania mbali zaidi. NANDY pia ni miongoni mwa wasanii wa kizazi kipya ambao wanawania tuzo za mziki nchini Tanzania ambazo zinatarajiwa kufanyika mapema mwezi Aprili mwaka 2021. Naona kazi hii basi kaona sio mbaya kuelekea kwenye tuzo, hebu niwape burudani mashabiki zangu na waendelee kunipigia kura, mambo yanakuwa fresh kabisa kabisa. Hii hapa ni Msasa Online, tunasema please hakikisha umesubscribe, lakini pia hakikisha umetufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote ni Msasa Online. Ukipita huko tunakuwekea taarifa saa 24 kuhakikisha kwamba haupiti na kitu chochote. Ndio maana tunasemaga Msasa kisasa zaidi, video kibao tumekuwekea, story nyingi sana zipo kwa ajili yako. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Godson Mbilinyi na hii ni Msasa. Msasa kisasa zaidi.